Wauzi Waislamu wenzake. Sasa kuna baadhi ya vijana walikuwa na jazba, waliposikia tu kwamba Mtume aliswali na viatu, wakasema usituambie wewe. Mtu anaingia na ndula, yaani ndula ni kiatu ambacho cha ugomvi ugomvi fulani, mbele cha mwanajeshi cha mwanajeshi, muuni sio muuni, amefunga na kuambia na hataki kuambiwa, amekunja uso na analazimisha tu. Naam, tayib, sunna ina mapito yake na kaifia yake, ikazua mzozo sana kwamba hawana adabu na nini, lakini wale walikuwa ansari sunna, sio masalafi. Masalafi waelewa, wanachukua dalili katika mwiko wake. Ndio maana sasa hivi kuti salafi ni katika hatua mzuri zaidi, alhamdulillah. Uzuri wa hii manhaji haitengenezi ugomvi, kila dalili yake huwekwa sehemu yake kwa mujibu wa uono wa kiilmu, sio jazba kama ansari sunna. Sisi masalafi sio ansari sunna. Naam, ansari sunna ndio wale ambao walikuwa wananyoa upara, afu anapaka mafuta ya kula, afu kama na jinsi anakata, afu ainiki, afu anavaa hilo ndula hilo, afu anapita wangu wangu, ni msikiti wa wazee wangu wangu, mbele kule kwa kibla, afu anaswali. Sasa naye kuna wazee wengine nao wamevurugwa, ngombe wewe toka zako hapa, sukuma. Ala kula hali mengi yamepita, lakini sio kaifia mzuri. Watu watumie hikma kuelimisha watu katika kaifia mzuri.